Jia, nikisema pombe jia, shika hivi sasa.
Ah, hivi.
Shika hapa hapa.
Hamna shida.
Haya. Nikisema pombe,
Pombe tamu sana.
Toa sauti sasa. Nikisema pombe jia, pombe tamu sana.
Tamu sana.
Nikisema pombe, pombe tamu sana.
Ah, sikia. Ila wewe mwanangu na kifyundu wewe.
Nani ana kishundu?
Si wewe?
Nani ana kishundu korona?
Si wewe?
Mimi nina kishundu.
Hebu geuka tena tuone.
Nigeuke nini? Nigeuke nini?
Geuka ili tuhakikishe.
Oya, tuheshimiane mwanangu. Taarifa zako ninazo kuwa Mombasa umeshaishi.
Najua unawaza sana, magumu yamekuchanganya.
Mume wangu, mi naondoka hapa muda si mrefu. Namsubiri tu mke wa Chapombe na kisha tuondoke. Na pia samahani sana, leo sitakuingiza ndani kwa sababu ndani kuna joto, alafu mimi mwenyewe sipo. Utabaki hapa hapa nje mpaka nitakaporudi. Uzuri wa hapa nje hamna jua, ni kivuli tu mpaka jioni. Nisamehe sana kwa hilo mume wangu. Acha mimi niende, labda nitakutana naye njiani amechelewa.
Usife moyo, yupo Yesu atabadili.
Sawa mke wangu.
Usikate tamaa, yupo Yesu atabadili.
Mume wangu, umeongea?
Habari za kuanza kunitamani hapa sitaki. Yeah. Nikisema pombe, yeah. Pombe tamu sana.
Pombe tamu sana.
Yeah.
Jia.
Nikisema pombe.
Pombe tamu sana.
Alafu hapo chini chini hapo, ile siku tumeenda tukienda studio, kabiti kae kanapita, alafu wewe unaimba ile sauti ya tatu, si unaijua?
Eh. Ah, wapi? Mimi na masuala ya kuimba wapi na wapi wapi.
Cheers. Anja msesemka.
Ah,
Wewe.
au sio?
Lei, Kigosi.
Niambie Kanumba.
Nani Kanumba?
Wewe mbona umemwita Kigoshi?
Ah, shachanganyikiwa. Mjukuu wangu, kichwa changu kiko always.
Nani mjukuu wako?
Eh?
Nani mjukuu wako?
Baba, naona unataka kunipanda kichwani. Kwanza nimekustahi tu kule, ilionekana hela huna, kazi yenyewe kazi ya kidwanzi tu. Wewe ungekuwa umepewa hizo milioni 4, tungekunywa pombe za bukubuku wapi na wapi.
Umekunywa au hujanywa?
Kunywa nimekunywa, lakini sijafikia kikomo. Utaninyweshaje pombe za bukubuku wewe korona? Alafu mfukoni una milioni 4, inakuja hiyo.
Kwa hiyo sikiliza, wewe ulikuwa unasemaje sasa?
Mimi cha kusema likazi lenu silitaki, la hao mavanguo meusi silitaki. Pia ukawaambia wale washikaji wanikome na wasinizoee. Ya, kumbe sio wewe, ni wale.
Oh,
Sitaki hiyo kazi korona, inaonekana hela hamna. Kwanza lile kreti la bia inaonekana halipo.
Ndiyo. Mke wangu, naomba unisaidie kwenda kuniombea msamaha kwa yule dada aliyokuja kukusaidia kunitoa nje siku ile.
Msamaha? Kwani ulimfanyia nini yule dada?
Nilimfanyia mabaya hapo nyuma, nishawahi kumuibia fedha zake.
Sawa mume wangu, nitajaribu kuongea naye, lakini kwa nini ulifanya hivyo? Karibu.
Asante. Hapana, sikai, twende tunachelewa.
Samahani lakini nakuomba ukae kidogo tu. Mume wangu, nahisi ndo muda wako sasa huwa kuomba msamaha. Jaribu kuongea naye na imani atakuelewa.
Shemeji yangu, naomba unisamehe sana. Najua nishawahi kukufanyiaga ubaya hapo nyuma.
Yaani sema nini, wewe umewahi kutoka. Yaani pale ile kileti lipo.
Kreti lipo?
Kreti lipo.
Hamna kreti. Kreti lipo, kuna umeninunulia pombe za buku. Baba, mimi ni mwai mke wangu.
Au vipi mwanangu?
Ila hiyo kazi yako siitaki.
Kwa hiyo unanikataa?
Wewe si mke hauna, kawai sabuni zako, mimi naenda kuwai mke wangu.
Au vipi mwanangu? Sema fresh tu. Yaani wewe afadhali tu kwanza umeondoka. Kwanza nikikuangalia wewe kwa nakuhurumia tu wewe. Maki nikikuangalia yani wewe huna nguvu kabisa. Yaani huna nguvu za kiume wewe. Kwanza toka umeoa wewe, toka umemuoa huyo mke wako imekuwa tangazo. Alafu sikiliza wewe, taarifa zako sisi tunazo. Wewe wako unanyimwa. Bora hata mimi ambaye sijaoa sina mke, waga najipimia. Kwanza sasa hivi hapo nikanunue, nikachukue umo yangu huko, niende nikafanye mambo yangu. Mbwa wewe. Chini. Au basi.
Mimi nilikusamehe toka ile siku na moyo wangu ni mweupe kabisa.
Naomba umsamehe mume wangu katika roho na kweli.
Nimeshamsamehe.
Asante sana kwa kumsamehe mume wangu. Mume wangu, naomba ujifunze kupitia hili. Hili ndio fundisho Mungu aliloamua kukupiga nalo. Mume wangu, naomba usirudie tena. Ni vibaya sana kumwibia mtu. Unaniona ninavyohangaika kutafuta kwa jasho? Hata yeye pia alihangaika hivyo hivyo. Usije ukasubutu kwa mara ya pili. Umeshasamehewa mume wangu. Kuwa na amani, acha mimi niondoke. Sitachelewa kurudi.
Mungu wangu wa mbinguni, huyu ndiye mume uliyenipa. Nimevumilia matusi yake, nimevumilia mateso yake. Nimesikia jina lako likitukanwa bila aibu. Lakini tazama leo hii yuko hapa, hana msaada wowote. Tafadhali Baba, usiruhusu adui akamcheka.
Mke wangu, kwa nini bado unanipenda? Nilikuwa nikikutesa, nilikuwa nikikutukana, hata Mungu wako nilimkebei.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama, wewe ni mtumishi mzuri tu, ni mcha Mungu mzuri tu, unashiriki ibada zote, Jumatano, Jumamosi na hata Jumapili. Nikuombe kitu kimoja mama yangu, kama umeamua kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Huo uchawi wako achana nao, hauna faida kwako. Kaa mbali nao kabisa mama. Acha kutumikisha watu, acha kuwageuza watu misukule. Mama, adhabu ya Mungu ni kubwa sana, adhabu ya Mungu ni kali. Utasema nini siku ya mwisho? Utamweleza nini Mungu wako? Je, utasema ulikuwa hujui ukweli?
Mimi nilikubali kuwa mke wako mbele za watu na mbele za Mungu. Siwezi kukuacha. Hata sasa naamini Mungu ninayemwabudu ni mwingi wa rehema na mwenye kusamehe. Mume wangu, sijakata tamaa juu yako. Ee Mungu wa Israeli, mwingi wa rehema, namkabidhi mume wangu mikononi mwako. Namwombea msamaha. Alikuwa akikutukana, akitaja jina lako ovyo, akifoka kwa ajili yako. Ee Mungu, namkabidhi mikononi mwako sasa.
Hakujua alitendalo. E Baba, katie mkono wako wa baraka ya Yesu Kristo, ukamsamehe mwanao. Najikabidhi mbele zako e Baba, naombea ndoa yangu iwe na amani na yenye utulivu, ukambadilishe mume wangu. Naamini sasa hata ili funzo uliompa kajifunza. E Baba, kawe mkombozi kwenye familia yangu.
Mke wangu, hivi kweli unaweza ukaniombea mimi tena?